Karibu Celestial Embrace Ministry tukuhudumie. Nafasi ya mume na mke kwenye ndoa imejikita katika msingi wa Kristo na kanisa. Mungu alipokuwa akitengeneza taasisi ya ndoa, alijaribu kureflect kazi ya Kristo na kanisa lake. Paulo anasema kwenye ile Waefeso 5 mstari wa 23, kwa maana mume ni kichwa cha mke kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Je, ndoa zetu leo zinamreflect Kristo na kanisa? Kwa maana ya upendo kama Kristo alivyolipenda kanisa? Lakini mume unayenitazama sasa, umekaa kwenye nafasi ya kichwa? Maana kichwa ndio direction. Kichwa ndio kinaleta pumzi, uhai kwenye ndoa. Kichwa ndio kinasikia, maanake masikio yako kwenye kichwa. Kichwa ndio kinatamka mambo mema na yanatokea kwenye familia. Je, umekaa kwenye nafasi yako mwanaume kama kichwa? Mungu akitazama toka juu, akitazama ndoa yako sasa, anakuona uko kwenye nafasi yako kama kichwa? Anakuona umejiposition kwenye ile nafasi ambayo Mungu anataka ukae kwa ajili ya kuleta uhai kwenye ndoa? Kama bado, tafakari, chukua hatua. Nyumba yenye amani inatengenezwa. Mwanandoa unayenisikiliza, tafuta kuitengeneza amani katika nyumba yako. Binti, kijana unayejiandaa kuingia kwenye agano la ndoa, tafuta amani. Tunaishi leo. Tusitumie muda wetu mwingi kutafuta makosa, kutafuta udhaifu, kutafuta huyu jana alifanya nini, kutafuta vitu ambavyo vitaiondoa amani kwenye nyumba yako. Nikusii siku ya leo, itafute amani kwenye nyumba. Tafuta vile vitu vizuri ambavyo vitaleta umoja na amani kati yenu. Kwenye amani ndiko yaliko mafanikio, maana mnaweza kukaa mkajenga mambo na kuzungumza vitu vitakavyoweka pamoja. Lakini pia amani inatengeneza bond. Inatengeneza bond ambayo ikiingia tayari Mungu ataingia kwenye hiyo familia na kufanya kazi yake. Hakuna namna ambayo mwanadamu anaweza kumbadilisha mwanadamu mwenzie isipokuwa Mungu peke yake. Kwa hiyo tuishi, tutafute amani, tutafute mambo mazuri ambayo yatatuweka pamoja zaidi kuliko kufukunyua mambo ambayo yatatuletea shida na kuleta migogoro na kuleta mpasuko. Wewe unayenisikiliza, itafute amani. Mungu hafanyi kazi kwenye vurugu. Mungu anafanya kazi kwenye amani. Maana kwenye amani ndiko kuna upendo. Na Biblia inasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo upendo ukizidi, tayari kuna vitu vitaondoka. Maana Mungu ataingia katikati na atafanya yale makusudi yake, na mwisho wa siku amani itapatikana kwenye ndoa. Tunaishi leo. Usisumbuke kuhangaikia mambo usiyoweza kuyabadilisha. Mhubiri anasema, tafakarini kazi ya Mungu. Je, ni nani awezaye kukinyoosha kile alichokipotosha yeye? Hakuna awezaye kumbadilisha mwanadamu. Ni Mungu mwenyewe. Mwanandoa unayenisikiliza, itafute amani. Nikwambie kitu, mawasiliano ni jambo la msingi sana kwenye ndoa. Mume, mke, hakikisha unakuwa sikio la mwenzi wako. Hakikisha mke wako anakuwa huru kukueleza kitu chochote. Lakini pia mke, hakikisha mume unampa nafasi ya kumsikiliza. Wakati mwingine anaweza akahitaji nafasi yako kama mke kumsikiliza, lakini kuna wakati anaweza akahitaji wewe usimame kwenye sehemu ya rafiki, kwa maana ya kumpa sikio la rafiki. The same na kwa mume hivyo hivyo. Kwa hiyo ninatamani wanandoa tukae kwenye mahusiano yote mawili, kwa maana mawasiliano yetu yawe kama mke na mume, lakini pia tuweze kumaintain mawasiliano ya mtu na rafiki yake, kwa sababu kuna wakati unatamani kusikia rafiki anasema nini au anarespond kitu gani, na kuna wakati unatamani uongee na mke wako kama rafiki yako. Itakuwa vyema kama tutaweza kumaintain hizi position zote. Mume anaweza akashare mambo ya kirafiki, kwa mfano labda jana nimeenda sehemu fulani, labda tulienjoy na washikaji, na baada ya hapo labda nikatumia hata 120,000. Sasa wewe kwa sababu umekaa kwenye position ya urafiki, usije ukahama tena ukaenda sehemu ya mke. Kwanza umekula 120,000 yote hapa nyumbani, umeacha 10,000. Ukaharibu sasa ile relationship ya urafiki. Kwa hiyo pale mpe sikio la urafiki, usikilize mpaka mwisho, na mwisho wa siku sasa unaweza ukapata vitu ambavyo vitakusaidia ukiingia kwenye role yako kama mwanamke au kama mke, unaweza kufanyia kazi. The same na mume hivyo hivyo.
Kuna nafasi inatakiwa uwe rafiki. Mke akikushirikisha jambo kama rafiki, inabidi ulisikilize kama rafiki na urespond kama rafiki. Isitokee sasa ukakaa kwenye nafasi ya mume wakati umehitajika utoe sikio la rafiki. Kwa hiyo wakati wote tunapohusiana au kuwasiliana kama wanandoa, hakikisha unaweza kumaintain hizo position kwamba sasa ninaongea kama marafiki, lakini kuna wakati naongea kama mume na mke. Ni muhimu sana kuwa na hizi nafasi mbili kwa sababu iko sawa kwa ubinadamu wetu. Wakati mwingine unakuta kweli mazungumzo ya mke na mume yanakuwa hayapo, lakini ile nafasi ya urafiki iwarudishe tena pamoja. Na wakati mwingine unakuta nafasi ya urafiki imekufa, lakini nafasi ya mke na mume inawaleta tena kwenye urafiki. Kwa hiyo tujitahidi sana kumaintain mawasiliano mazuri kati yetu ili sasa tuweze kutengeneza bond na kweli itawale kwenye ndoa zetu. Wanandoa lazima tukae katika mawasiliano mazuri, kuingia kwenye mawasiliano ambayo yatajenga zaidi kwenye ndoa na kuhakikisha kwamba mnatengeneza vitu vya msingi ambavyo ndoa inatamani kuona mawasiliano. Tusiassume tu kwamba mtu anafahamu hichi. Wakati mwingine hasa wanawake wamekuwa na tabia za kununa. Mtu anaweza kanuna tu kuanzia asubuhi, akiassume kwamba mwenzake anajua amenuna kwa sababu gani. Kumbe kuna kitu kidogo tu mtu alifanya jana, labda ametupa tu masoksi chini, wewe unanuna siku nzima, na yeye anakuwa hajui. Lakini hii mbona sio nzuri, hebu fanya hivi. Ukisha communicate, huyu akajua huyu hapendi hichi, huyu hapendi hichi, mambo yakaendelea. Kwa hiyo unakuta mawasiliano yanatengeneza kitu kizuri ambacho mnajikuta mnakaa katika amani, lakini zaidi ya yote mnatengeneza bond. Unajua kwenye mahusiano ndio mnaweza mkaleta mawasiliano mazuri, na baada ya hapo mkatengeneza kitu kizuri, mkania mamoja, mkajikuta mkatengeneza vitu vingine ambavyo vinaenda kuwakuza kiroho, kimwili, lakini na kiuchumi pia. Yote hiyo inazaliwa na mahusiano mazuri. Kwa hiyo tujaribu kutengeneza mahusiano ya kirafiki, lakini mahusiano ya mke na mume ambayo yataleta faida ya kuleta roho ya umoja, ya kunia mamoja na kulifanya kusudi la ndoa liwe zuri zaidi, kwa sababu kila mtu atakuwa wazi kujieleza kwa mwenzie. Karibu Celestial Embrace Ministry tukuhudumie.